Yo, welcome to the channel. Subscribe. If you haven't subscribed, subscribe. Leo tunaongelelea tu beef. Hatutaki vegetables, hatutaki mboga mboga leo. Leo ni siku ya beef. Tunataka tu beef yani. We are here for blood. So earlier on, wenye walianza Khaligraph Jones and Rapcha the Sayantist. If you don't know who Rapcha is, is this guy on the screen. Ni stand-up comedian na anakuanga kwa podcast ya Iko Nini yeye na Mwa. And he's a good guy, good vibes, he's a good comedian. One of our best stand-up comedian in Kenya. So this is what he said and this is what started the beef.
Khaligraph ni fala. Na the reason why nilisemanga hivyo, everything about Khaligraph is fake.
Lakini
From the accent to the faking of the Kayole story hood to how he dresses.
Hata ndo nilikuwa nataka kuuliza sababu
And then even the music yenyewe, the music iko na element ya fakeness because hata Wakenya wenyewe hatuongeagi hivyo. Ushanipata kwa street msee anaongea hivyo, unaona? So mimi nilisemanga from day one, Khaligraph ni msee
Like his point is like Khaligraph Jones is fake. Like the song that people have been singing from back then mpaka sahi.
imbo. Mimi ni mtu nimeishi Kayole, si nilikuwa nimekwambia?
Mimi sasa hata nimegrow hiyo mtaa.
There's no one I have ever met in Kayole mwenye waga anaongea hivyo. And the way I know about rap, ndio unaweza kuwa unasema, but you cannot represent a hood if you don't talk like the people from that hood. It is basically impossible. Mi nikisema nawakilisha Githare, nawakilisha Githare in words, in thought, in thinking, unajua, na pia in reasoning. Nikisema naweza reason, for example,
It's calling Khaligraph Jones fake and he's saying that alifake ile story ya kuishi Kayole.
jirani kwa jirani, ule mtu mwenye anaishi Mathare saa hii atasema huyo kijana ni wa hood, sababu ana understand jirani kwa jirani vile wanaishi Mathare na vile si waga tunaongea, anaelewa Sheng. Hata nikibonga Sheng, watu tu wa Mathare watasema hiyo ni Sheng ya 90s because that's how they were talking, that's why I represent them. So the fact Khaligraph
Yo. So anasema Khaligraph ni fake. The song that every artist amejaribu kuattack Khaligraph na hiyo line, oh you are fake, oh you don't even sound as good like a person from Kayole. But you guys need to understand, man. You need to understand. In order kutoka ghetto, in order for you kutoka ghetto, then you make it in the music industry, in any industry, you have to be exceptional. Like you have to be extraordinary. Huwezi kuja tu na talent, like raw talent, just you are talented. There are a lot of people ghetto wenye wako na talent, but they are still in the ghettos. You have to come up with your style ya kudeliver. Like you're saying Khaligraph ni fake. Okay, let's agree with you, yeah, ni fake. But si fakeness yake inamlipa. Si amejenga mall juzi. Mse anaishi kwa mall. Mse, wewe unaona gari zenye Khaligraph huendesha. Wewe unaona form zenye wewe hupiga. Wewe unaona events, unaona endorsements, unaona like all of those things zina come from his career, from him being fake. Kama vile unasema. Like Rapcha here, no, me si agree na Rapcha. Like what the fuck? Because you call someone fake, but he's getting paid, man. Kwani hao watu wanamlipa na wanampea endorsement, hamuoni kama ni fake? And kama unasema ni fake, how many people are fake in the ghettos na bado wako in the ghetto? They are just still there. Unaget? Manasema, oh, you are fake. Oh, Khaligraph is fake. Oh, Khaligraph. Hiyo ni song mumeimba from before. Ever since. Aya, story ya ati hajalelewa Kayole. Mi niliona documentary ya Khaligraph alikuwa anafanya with one of these P Square brothers. I don't know if it's Paul or Peter, one of them. And they went to Kayole and Khaligraph even showed us mali high school alisomea hadi bench alikuwa anakaa. Alionyesha wase, mimi nilikuwa nakaa hapa. Story ya Khaligraph mwenyewe, enda ufuatilie story ya Khaligraph. He comes from a poor background, but anaambia na story fiti. Kuna time buda yake alikuwa na do because alikuwa anafanya nini, he was into logistics, clearing and forwarding and those stuff. So kuna time buda yake alikuwa na do, kaa hii, like as if people don't know, as if people are not there seeing the journey. People are there seeing the journey. Tumeona Khaligraph akirap na zile shati bigi bigi na zile nini jeans bigi bigi, akiwa kwa hood, akiwa kwa hood kabisa, like Kayole. So come on, man, come on, bro. If they tell me to choose between being original and broke or being fake and rich, my friend, yeah, I'm faking all the way, all the way. Nitakaa kama Mchinese, mchinku, nitakuwa kama mtu hapo. Mimi ni the fakest person you've ever seen, as long as I'm getting paid, man. Wewe umebaki okay, sawa. Rapcha, hata tukiulinganisha Rapcha, who Rapcha na nani na Khaligraph Jones, who is making more money? Juu ganji ndo inabonga. At the end of the day, ganji ndo inabonga. Between Rapcha na Khaligraph Jones, who is making the most bag? Like, who is making the most money? You get? Okay, tunaweza sema Rapcha yeye ni original. Rapcha yeye ni original. Okay, it is good for his career because comedy in comedy na podcast na nini, you need to be organic. Okay, Khaligraph tuseme yeye ni mfake, but he's getting paid. Plus, look at his the guy is talented, man. Akona talent. How many people are trying to fake out there and they are not, hawawezi. Khaligraph is talented, man. Multi talented. Hata kama una hate, utaheshimu kipaji, man. Kuna kipaji hapo nyingine mwenda. So Khaligraph replied, obviously, hata, like, it's good. Unajua nini? In Kenya, publicity ni publicity. Hakunanga kitu kama bad publicity. And this is how he replied, like an OG, like alipeana a very good reply. I loved it.
Hey, Rapcha. Sasa nimeamua nataka nikuchagulie jeans kama tano hivi tu nikupatie for free. Juu you're about to get your biggest break. Na hiyo biggest break inataka umpige. Unajua wewe ulisema uvai sweatpants. Mimi navaanga sweatpants buda, unacheki. Lakini wewe ni msee wa majeans, una jeans kibao hapa hivi. Nataka nikuchagulie tano peke yake yenye ukifanya show yako ya kwanza breakthrough. Nataka upige luku mbaya, unajua? Alafu tukuje tukuchagulie magwanda nini nini, kuna magwanda lakini Rapcha ni msee wa matopa re.
Mchagulie hipster.
So pia hapa hivi tuko na makofia za Rapcha.
Take your walking closet, Buddha.
Chagua tu kama tano hivi, mpiga luku yenye unawasha buda. Zingine ziko hapa, piga unawasha buda.
Take your walking closet.
Matopa. Zingine unapiga tu vitu yani buda unaingia hivi na luku pale show yako ya kwanza pale National Theatre, mazishi tupu.
Hey, you guys, bana, you have to give it up to, like, Khaligraph Jones is a beast, man. Umse kenye nanibambanga na yeye, he knows how to go with the wave. Unacheki. Bana, it's high time you respect the OG, man. It's high time you respect the OG. Umse si ati alihandiwa hivi tu, si ati alipewa tu hivi tu kwa. Unacheki. Ni hard work. It takes years. And as an artist, as a comedian, Rapcha, you should know how much work it takes to get there on top. Si rahisi. Tumeona wengi wakikuja wakifall, wengi wanakuja wananyamaza, wengi wanakuja wanajaribu inakataa. Content creation, any type of content, is not easy. You have to put in work. Being a rapper, you have to write like mistari. Wewe sikia vile Khaligraph flow, man. Enda sikiza RIP Competition, enda sikiza Lwanda Magere, enda sikiza King Badimalo, enda sikiza Ojuelegba, Open Doors version ya Khaligraph, Open Doors. Go listen to Open Doors. Go listen to Fame and Drip. Go listen to Khaligraph Jones, man. Don't just come and say, oh, this guy, yeah. Kama ana fake, mbona wengine wasisikie?
I don't. I created my own path, and I don't believe there's anyone who can.
Yeah.
I created my own path, and I don't believe there's anyone who can take me out of my lane. You can only be on your lane. Yeah. I'm just having fun at this point. And Champez is as a result of me having fun. Now, I tell you this, I wasn't even intending on putting out Champez. I wanted to put out the album before Champez, but constant pressure from the fans every day. Khaligraph, when are you dropping a new song? Oh, Khaligraph, you've been... I don't...
Unajua mnaweza bonga vile mtabonga, But lazima mheshimu kipaji. Sahi huwezi ongea rap. You can't talk about rap in Kenya without mentioning Khaligraph Jones. Hiyo nayo ni ukweli. You can't talk about rap, you can't talk about hip hop, you can't talk about lyrics, you can't talk about flow, you can't talk about hard work, putting in the work, consistency without mentioning Khaligraph Jones, man, in Kenya. It's an OG, man. Mkubali. Mnakataa na bado tunaingiza. Una clench haga bado wanaingiza. Finya tunaingiza, unakaza haga, wanapaka mafuta. There is no way, but this guy is the most hardworking artist ever because we can see his work. Sika ule mwingine ni mnoma ndio, lakini ana ngoma moja kwa mwaka, ngoma moja in 6 months. Okay, sawa. Quality iko sawa. Yes, tunakubali. But feed your fans, man. Feed your audience. Audience watakaa mwaka wakingoja ngoma udrop. Unaget? Khaligraph Jones anaangusha ngoma na ni ngoma kali. Anaangusha ngoma unaweza listen to, like the rap, you can just sit down and listen and you just listen to the punchlines, the flow and everything. Then anaweza kudropia ngoma yenye unaweza dance. Na anafanya features noma noma, kama ile yenye alifanya na Mejja, Masauti. Bro, the guy is overworking, man. You should at least appreciate your consistency. You get? You have to respect the OG, man, because muna hate and you guys have nothing to show. You have nothing to show us, like at the end of kazi. Alafu unapata watu wana hate wengi ni watu wenye hata si ma-artist. People who even don't understand. They can't even understand the concept of making content, like making music. Usikie msee anatumia karibu mita kwa video. Wewe uko hapo una hate na una hate na una survive na Fuliza. You see? It doesn't make sense, man. Stop hating. And as respect the OG. Big up to you, OG, man. Big up to the OG. Huwezi ongea kuhusu rap Kenya bila kumention OG. What? Ati, mi wacha nikwambie, mimi hata sasa niulize. Niende huko nje waniulize who's the best rapper in Africa. Obviously I'm Kenyan. I'm going to be biased, man. I'm going to say Khaligraph Jones, the best rapper in Kenya. Siwezi sema ati oh sijui nani nani. I'm Kenyan. I'll put my own first. Naangalia kwanza watu wetu. I look at my people, like I mention my people first. Even though there are other good rappers like in Africa, when I go out there, I can't start mentioning people from other countries. I mention from my country. And this is the guy, Khaligraph Jones, the best rapper in Africa. Yeah. It was in an interview mahali, then they ask you, who is the best rapper in Africa? Then you're like, hey, hey, come on, man, come on. If you're Kenyan, name your own. If you're South African, name your own. If you're Tanzanian, name one of your own. Don't be out there, man. Mnaanika wasee wenyu huko nje. Hey, unajua sasa nini, nini. You get? So put some respect on OG, man. Put some respect on his name, man. Don't just be there. Una behave ni kama hujui what it is, man. And you know what it is. You know what it is, man. And the next beef, the